Up with this one.
Nguvu ya muziki wa Afrobeat nje ya Afrika unazidi kuonekana, na hii ni kutokana tu na mapokezi ya mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani kushow love kwa wasanii wa hapa Afrika pamoja na muziki wao. Utakumbuka mwaka 2021 msanii Ckay kupitia Love Nwantiti alifanya vizuri sana, na kwa sasa amekuwa akizingatiwa kwenye matamasha mbalimbali nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani, ikiwemo kwenye tamasha la Coachella ambalo linaendelea kwa End Your Curve nchini Marekani. Sasa usiku wa kuamkia hii leo, Ckay huko nchini Marekani, California, kwenye The Peppermint Club alikuwa akifanya performance na mwitikio wa mashabiki ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa kitu positive, msanii mkongwe mwimbaji Madonna kutokea State akawa ameshow love kwenye hiyo show ya msanii Ckay kutokea nchini Nigeria pale California nchini Marekani, na hakuishia hapo tu, akaamua kushare baadhi ya picha na videos kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, na sio hivyo tu, akaamua kuposti kabisa kwenye feed. Hii ni video ambayo inamuonyesha Madonna hapo akiwa na vibe kipindi ambacho msanii Ckay alikuwa akiperform single ya Emiliana, na kisha kusindikiza na hii caption isemayo, "Nimefurahi sana, hatimaye nimekutana kwenye hii club na msanii ninayempenda kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat," akawa amemtag hapo Ckay, na kisha Ckay akaja kucomment kwa kusema "Big love, asante sana kaka, emoji za love na kushukuru." So hii inazidi kuonesha ni kiasi gani msanii Ckay penetration yake ya muziki nje ya Afrika hasa kwa nchini Marekani inazingatiwa, and that's why Madonna akaamua kushow love kwa pia kwenye club ambayo Ckay alikuwa akifanya performance, lakini pia kumtaja kama msanii wake pendwa kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat. Na ukumbuke Madonna tayari amekwisha kufanya kazi na msanii Fireboy DML kupitia remix single ya Frozen na imekuwa ikifanya vizuri sana. Sasa huenda kuna kitu chochote tukaja kukipata kati ya wawili hawa, Madonna pamoja na Ckay wa Love Nwantiti. Hii hapa ni SNS Media Man.